Mimi naitwa Mwalimu Stanley Katare, mwalimu wa Tusime Secondary School, mwalimu wa somo la historia kidato cha 4. Ndugu zangu, leo ni siku ya bahati sana. Tumekutana hapa kuweza kufanya mahafali ya vijana wetu wa kidato cha 4 mwaka 2022. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai kujumuika pamoja. Tumewalea vijana kwa miaka 4, lakini leo ni siku maalum kwa kuhitimu kwao. Tunasema Mungu asante. Lakini awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na yote aliyotufanyia, tumefika salama. Lakini nipende kutoa shukrani zangu kwa mkurugenzi wa shule za Tusime Dr. Albert Katagira na Mama Katagira, meneja wa shule za Tusime, mkuu wetu wa shule Mr. Emily Rugambwa na walimu wasaidizi wake wote, tunasema asante. Lakini tunawashukuru watoto wetu, tumewalea kwa miaka 4, lakini huu hasa mwaka wa 4 ni mwaka maalum ambao wanamaliza shule. Tunashukuru kwa ushirikiano wao, wamekuwa watiifu, tumeishi nao kwa upendo, sisi kama wazazi wao, sisi kama walimu wao, lakini pia ni rafiki zetu hawa. Tunaombea maisha marefu waweze kufanya vizuri katika mitihani inayokuja. Sisi kama Tusime tumewalea vizuri vijana hawa na tumewaandaa vyema. Kwa sasa tuna matarajio makubwa kupitia mitihani itakayofanyika tarehe 14 mwezi wa 11 na kuendelea. Tunatarajia wafanye vizuri division 1 na 2. Ikitokea basi litakalotokea ni nje ya matarajio yetu, lakini tunaamini Mungu yuko nasi, tutarajia kupata division 1 na division 2. Kwa kweli shughuli yetu ya leo tunatarajia iwe picha ya Tusime ilivyo. Yamepangwa mambo mazuri yanayoendana na hadhi ya Tusime kama mnavyoona watoto wetu na wazazi wao pia. Mtarajie mambo makubwa yatakayogusa vionjo vya shule yetu na wazazi wetu tuliowakaribisha. Tunatarajia wanafunzi watapata zawadi zao kadri walivyofanya katika masomo mbalimbali. Waliojitokeza kufanya vizuri zaidi watafanya maonyesho ya kisayansi, wataonyesha vipaji vyao vya michezo mbalimbali, vya kuongea, kuigiza, kudensi na shughuli za aina hiyo. Lakini mwisho, tunaomba tuwaambie ndugu zetu Watanzania wenzetu wanaotusikia Dar es Salaam hii, nje ya Dar es Salaam, nje ya na nchi nyingine, tunao uwezo wa kulea, tunao uwezo wa kufundisha, tunao uwezo wa kuwatoa watoto wafikie ndoto zao. Tunatarajia kuwa na usaili wa kidato cha kwanza kuanzia mwezi wa 11. Tunawakaribisha wazazi muwe na imani na shule, walimu tupo, tuna uwezo wa kufanya chochote watoto wafikie ndoto zao za kwenda nje ya nchi au ndani ya nchi kwa kupata sifa za masomo ya tasnia mbalimbali. Mwisho wa siku tunaomba sasa Mungu awaongoze watoto wetu, awape afya njema, utimamu sahihi ili waweze kumaliza vizuri.